Na wakati mwingine hizi zinaitwa masul kulia, ni mguso wa uchawi au mguso wa shaitani unaosababisha maumivu ya mwili mzima. Mgonjwa kama huyo akikuhadithia atakwambia kila kiungo kinauma, mpaka unywele unauma, mpaka ukucha unauma. Huyu ana masul kulia, ana mguso wa uchawi ambao umesababisha athari mwili mzima. Kwa nini? Kwa sababu ana taathirul mushtarak. Uchawi baadhi uko nje ya mwili, lakini mwingine uko ndani ya mwili. Na ndio maana nikasema wachawi ni viumbe wabaya sana, Mwenyezi Mungu awalani. Mbona muitikia amini? Au wengine mpo humu, lakini naamini sisi wote ni wazuri. Kwa inshallah, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa sababu ya mashakili haya makubwa, likawa limeandaa kongamano kubwa la dua, lakini kukawa kumeandaliwa mafuta ya shajaratu sahanuni pamoja na maul mubaraka, ili kuziondoa hizi taathirul kharijia, taathirul dakhilia, taathirul mushtarak. Kuna mtu mwingine hataki kununua dawa kwa sababu ya ubakhili. Ifahamike kwamba hakuna neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kama neema ya afya, na hutakiwi kukata tamaa kutokana na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu mwingine anaweza kusema nimetumia sana dawa lakini mambo ni yale yale, bora mimi nijikalie tu ningojee kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu wa aina hiyo, kwa sababu Allah anatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, musijichukue kwa mikono yenu mkajipeleka katika maangamizi. Kukata tamaa kujitibia maradhi ni kujichukua wewe mwenyewe kwa mikono yako ukajipeleka katika maangamizi, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analichukia sana. Kwa hiyo tumekuja hapa tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua zimegawanyika sehemu mbili. Kuna kaulia wa fiilia. Kuna dua za kimaneno, hizo ni dua za kunyanyua mikono kamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wako, hii ni kaulia. Lakini vile vile kuna dua fiilia, ni kutumia dawa, hizo ni dua za kivitendo, lakini zote ni dua. Sote sisi tuko tayari kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mungu, na ukizingatia kwamba dua hii inakwenda kufanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dakhala shahru Ramadhan futihat abwabu sama, mwezi wa Ramadhani unapoingia milango ya mbingu hufunguliwa. Kwa nini? Kwa anayetaka kuomba basi amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwenye kutafuta janna aitafute janna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabu sama. Lakini anasema waghulikat abwabu nirani, milango ya moto inafungwa. Wasulsilati shayatin, mashaitani vile vile hutiwa minyororo. Sasa kuna mwezi ambao Muislamu atakiwa kumwelekea Allah kwa maombi zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huko mwezi mwingine, naamini nyinyi wote ambao mmeacha kazi zenu, mmeacha shughuli zenu, lakini mmekuja hapa, hamtonyanyua miguu yenu kutoka katika uwanja huu isipokuwa Allah atakidhi haja zenu. Allah atakuponyesheni maradhi yenu. Lakini kwa kumalizia, takupeni kitu muhimu sana, na mara nyingi mimi hupata nikakisema kitu hiki. Nabiullahi Musa alayhi salam alipokwenda kunong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia Ilahi, ewe Mola wangu, hal akramta ahada mithla ma akramtani haithu asma'tani kalamak, ewe Mola wangu, hivi umewahi kumkirimu yoyote kama ulivyonikirimu mimi uliponisikilizisha maneno yako? Sisi sote tunaamini ya kwamba Nabiullahi Musa alayhi salam alisemeshwa na Allah, si ndivyo? Sasa kile kitendo cha Musa kusemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliona kuwa ni ikram, ni heshima kubwa akapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Musa yuwataka kujua, ewe Allah, hivi katika waja wako yuko mja hata mmoja ambaye umewahi kumkirimu kama ulivyonikirimu mimi uliponisikilizisha maneno yako?
Allah subhanahu wa ta'ala pale pale akamjibu Nabiullahi Musa alayhi salam, akamwambia ya Musa, ewe Musa, inna li ibadan, hakika mimi nina watu, nina waja, saukhrijuhum fi akhiri zamani, ambao nitawaleta katika zama za mwisho. Fa ukrimuhum bi shahri Ramadhani, nitawakirimu kwa kuwapa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inni kallamtuka baini wa bainaka 70,000 hijab, hakika mimi wakati nakusemesha wewe, baina yangu mimi na baina yako wewe palikuwa pana pazia 70,000. Fa idha samat ummatu Muhammad shahrahum, ummati Muhammad watakapofunga mwezi wao wa Ramadhani, fa abiyadhat shafahuhum, ile midomo yao ikawa mieupe kwa njaa, wa asfarat alwanuhum, na zile rangi zao zikawa za njano kwa njaa. Arfa'u tilka alhujba waqta aliftar, zile pazia 70,000 ninaziondoa wakati ule wa kufuturu. Kwa hiyo hapa tunafundishwa wakati ule wa kufuturu mja anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikimbilie maji, ukakimbilia tende, ukakimbilia glasi ya maziwa. Cha kwanza muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa karibu na wewe. Na hapo sasa, kama una maji yako ya baraka umeyachukua hapo, ndio mahala pa kumuomba Mwenyezi Mungu, kisha unakunywa maji yako ya baraka. Kama una dawa yako ya mafuta shajaratu sahanuni, huo umekwishaandaa uji wako, umeukoroga vizuri, tia dawa yako ya mafuta mle. Wakati ule wa kufuturu ndio wakati wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu, natumia dawa hii na kuomba ewe Allah, kama katika mwili wangu kuna kipingamizi ambacho kinazuia dawa kufanya kazi, kwa baraka ya saumu na kwa baraka ya waliofunga, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba ondosha kipingamizi hicho, na dawa hii iwe ni shifaa kwa maradhi nilionayo. Usikimbilie kula tende tu au kunywa maji, wakati huo ndio wakati wa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema dua inayoombwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani huwezi ukalinganisha na dua zinazoombwa katika miezi mingine. Dawa utakayoitumia ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani huwezi ukalinganisha na dawa utakazozitumia katika masiku mengine. Tuutumie mwezi huu mtukufu Ramadhani kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi, na kikubwa zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu afya, na ndivyo anavyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afia, mnapomwomba Mwenyezi Mungu basi muombeni afya. Kwa nini asiseme muombeni mali au kutaja asset nyingine zozote za kidunia, akasema afya? Afya ndiyo mambo yote. Huwezi kufanya ibada vizuri kama huna afya. Huwezi kufanya kazi zako vizuri kama huna afya. Huwezi hata kusuhubiana na jamii katika kazi za jamii ukazifanya kwa uzuri kama huna afya. Kwa hiyo tuutumie mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na tuyatumie makongamano haya ambayo yameandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na vile vile tumuombee dua sana Shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke kwa ihsani kubwa anayotufanyia. Kuna mikoa mingapi leo wameghafilika, hawana haja ya kufanya khairati kama hizi. Yeye khairati hazikumtatiza na gharama, kwa sababu anakupendeni Waislamu wa Mwanza. Kwa hiyo tumuombeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa siha, tuendelee kuyapata mazuri kama haya. Lakini nimepewa taarifa hivi karibuni Sheikh wa mkoa anaweza akaingia. Sasa akiingia, kwa kawaida kwa wale jamaatul imani huwa wanafahamu, tutamkaribisha kwa tahariri, ndivyo sivyo? Ataingia katika uwanja huu kwa tahariri. Lakini niseme tu kwa wale ambao hawajachukua maji wakachukue, kwa sababu akiingia tu dua inaanza. Kwa ni vyema huo umeshika dawa yako ya maji, mafuta yako umeshika, ili akutane na baraka ya dua, na hasa ukizingatiwa ni dua ambayo inafanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nirudie tena kusema hizi taklifa mnazozichukua, mmekaa juani, inshallah kesho tutarekebisha, tutapata matenti ya kutosha hapa, watu wote mtakaa kivulini, tusemeni inshallah, kwa sababu leo tu ndio tuwafungua kongamano, lakini kesho ndio itakuwa ni siku hasa ya kongamano na mambo mazuri yatafanyika katika uwanja huu, tusemeni inshallah. Kwa hiyo niseme isije ikawa vurugu, mtu hujapata mafuta ya shajaratu sahanuni, simama sasa, nenda kachukue. Haujapata maul mubaraka, Simama kachukue, ili atakapofika kaimu shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke kusiwe kuna ile kusimama simama. Hakikisha unachukua mafuta yako, hakikisha unachukua maji yako. Lakini niseme tu, tutakapoingia katika dua pana mambo muhimu ya kuzingatia, kwa sababu liduai shurutun, dua zina masharti. Wengi hazijibiwi dua zetu kwa sababu tunaacha shurutu dua, yale masharti ya dua. Sharti la kwanza la dua, al-ikhlasi, ni kuomba dua kwa ikhlas. Na ikhlasi ni kufanya mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anayejibu maombi ya waja wake. Kwa hiyo lazima unapomwelekea Allah uwe na ikhlas. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa binadamu katika vitabu vya Allah isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Allah hali ya kuwa ni wenye kumtakasia dini. Na ibada na dua ni ibada, kwa lazima ifanyike kwa ikhlasi. Hapa hatuelekei mzimu, hapa hatuombi mashaitani, bali tunamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima mulijue hilo. Lakini sharti ya pili, hudhurul qalbi, jitahidini kuhudhurisha nyoyo zenu mahala hapa. Kuna mtu mwingine anakaa kwenye dua, lakini utamuona ana chati na simu yake, kapigiwa, kaandika meseji, hata khushui inakuwa haipatikani. Kwa miongoni mwa sharti za dua, hudhurul qalbi, ni kuhudhurisha moyo. Moyo wako uwe hapa, moyo wako usio kwingine, usiwe una afkari za mambo ya kidunia. Moyo wako uelekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la mwisho kabisa, addu'a bil khairi, tuombe dua ya kheri. Usimuombee mabalaa mwenzio, usimuombee nuksi mwenzio, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie mambo yako. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee maradhi yako. Kwa narudia tena, Sheikh wa mkoa yuko njiani, hivi karibuni dakika 5 ataingia. Kwa hiyo nisingependa watu kunyanyuka nyanyuka kwenda kuchukua.